Naam, serikali imebadili nia ya kununua vitanda 500 vya hospitali kutoka kwa wawekezaji wawili chipukizi katika eneo la Githunguri katika kaunti ya Kiambu yapata miezi kadhaa baada ya kuafikia uamuzi huo. Haya yamejiri baada ya kitengo cha rais cha kukadiria utekelezaji wa miradi ya maendeleo kumtembelea ama kutembelea karakana ya vijana hao wawili na kubaini walikuwa wamekamilisha kitanda kimoja tu, huku wakidai vitanda vingine 30 vilivyokuwa vimekamilika vimehifadhiwa katika eneo la viwandani jijini Nairobi. Na kama anavyosimulia Gladys Mungai, ziara ya maafisa wa kitengo hicho kwenye karakana ya vijana hao kutoa hundi ya shilingi milioni 3.6 kwa zabuni hiyo iligeuka kuwa mchezo wa kulaumiana.
Vijana hao wawili kutoka kaunti ya Kiambu walionyesha ubunifu wao katika kutengeneza vitanda vya hospitalini, hali iliyovutia serikali ambapo iliahidi kununua vitanda 500 kama njia moja ya kupiga jeki juhudi za vijana hao. Miezi kadhaa baadaye tangu kufanywa kwa uagizaji huo, serikali bado ilikuwa haijafika kuchukua vitanda hivyo, hatua iliyowalazimu vijana hao kutoa lalama zao kupitia mitandao ya kijamii wakisema walichukua mkopo wa shilingi milioni 3.6 kwa kazi hiyo, ila serikali bado haijawalipa katika kazi hiyo.
I do not think that my engagement with Gathogo from the word go was based on proper foundations. The project was doomed to experience challenges ab initio.
Ni lalama zilizolazimu kitengo cha rais cha ukadiriaji na utekelezaji wa miradi pamoja na masuala ya maendeleo kuzuru eneo hilo ambapo vijana hao walikuwa wanafanyia kazi kupokea vitanda hivyo 500 na kuwalipa vijana hao hela zao kwa kukamilisha kazi hiyo. Hata hivyo, walipowasili hapa ni kitanda hiki kimoja kilichokuwa tayari. Katibu katika kitengo hicho Andrew Wakahiu anasema japo serikali ilikuwa imejitolea kulipa mkopo uliodaiwa na vijana hao wa shilingi milioni 3.6, hakukuwa na ushahidi kwamba vijana hao walikuwa wamekamilisha kazi hiyo.
They have a debt of 3.6 million. They have used it to buy materials. When I went to the workshop today, those materials were not there. As I had indicated earlier, that I am willing to buy the materials they have bought, so that then they are no longer in debt.
Pia alisema kulikuwa na habari mpya kuhusu vijana hao.
How would it be if we had that conversation proceeding about those beds and it comes out to the public that we are engaging with a felon on the same kind of issues? We do a lot of due diligence.
Vijana hao wakiongozwa na Gathogo Mungai walishtumu serikali kwa kile walichosema ni kuwanyima kazi, hali iliyosababisha vurugu.
I am very, very much disappointed because this was not the promise for the president. And actually, I don't know if you call it again the delivery unit, I don't know, because they have not delivered what they were sent to do.
Kwa hivyo Wakahiu, your formula with your DCC and the people you have come with here, na nyinyi ni wageni wetu na tunawapenda kabisa. Tafadhali msitulipie madeni, muache hawa watoto wetu bila kazi.
Ilibidi naibu kamishna wa kaunti hiyo kuingilia kati na kutuliza hali hiyo. Maafisa wa kitengo cha urais baadaye waliondoka katika karakana hiyo na kuwataka vijana hao kutoa ushahidi kuonyesha walichukua mkopo pamoja na kutoa stakabadhi za uagizaji wa bidhaa na ununuzi wa vifaa vya kutengeneza vitanda kabla ya malipo hayo kutolewa.
I'm willing to buy the materials they have bought, so that then they are no longer in debt. They have bought caster wheels, they have bought lifting mechanisms, and I have said that I will pay for those caster wheels, I will pay for those lifting mechanisms. So as soon as they are able to pass them into my possession, then I will give them that money.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.